Bwana, ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2025-26 kwa sasa ipo wazi na Septemba 17, 2025 kivumbi kinarejea na mabingwa watetezi wakiwa ni Young Africans chini ya kocha mkuu Romain Folz. Hii hapa ratiba ya mechi ya dabi ya Ligi Kuu msimu 2025-26 namna hii: watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Kuna dakika 180 ndani ya Ligi Kuu wakiwa ni dabi ya Kariakoo. Mchezo raundi ya kwanza unatarajiwa kuchezwa Disemba 13, 2025 na Yanga atakuwa mwenyeji uwanja wa Mkapa. Mchezo wa pili Kariakoo Derby unatarajiwa kuchezwa Aprili 4, 2026. Mzunguko wa pili ni Simba atakuwa nyumbani. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ama Dar es Salaam Derby, Azam versus Young Africans, mchezo wa kwanza ratiba itapangwa ni Azam atakuwa nyumbani na mchezo utachezwa uwanja wa Azam Complex. Mzunguko wa pili unatarajiwa kuchezwa Mei 14, 2026 uwanja wa Mkapa na muda utapangwa. Mzizima Dabi hii inawakutanisha kati ya Simba dhidi ya Azam Novemba 2, 2025. Mchezo wa mzunguko wa kwanza unatarajiwa kuchezwa muda wa mchezo utakaopangwa ambapo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa KMC Complex, Simba itakuwa nyumbani. Mzunguko wa pili muda wa tarehe utapangwa. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Azam Complex. Wababe hawa watakutana kukamilisha ungwe ya pili. Mbeya Dabi, kuna timu mbili zenye ushindani mkubwa kutoka nyanda za juu kusini Mbeya ni Tanzania Prison na Mbeya City. Oktoba 21, 2025 itakuwa ni Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison na mechi Machi 18, 2026 itakuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya, dabi ya pale Mbeya. Hizo ni dabi ambazo tumekuletea katika msimu 2025-26 ambao unakwenda kuanza hivi karibuni, na usio mbali na Mafie TV kwa sababu tutakuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara.